Dominic Salamba, habari za wakati huu kaka?
Mimi niko vizuri kabisa.
Ndio.
Ndio.
Bana, miongoni mwa vitu ambavyo ulizungumza toka tarehe 14 ilivyotoka ripoti ya CAF kwamba uwanja ni visiwani Zanzibar, New Amaan Complex, wengi walikuwa wanahisi kama vile hauko serious hivi, lakini mwisho wa siku yamekwenda kutimia. Kabla tujazungumza chochote, nini hasa ambacho ulikiona toka ile taarifa ama ripoti ya siku ya kwanza inatoka kwamba mchezo huu utachezwa New Amaan, lakini ziko taarifa za viongozi wa serikali, viongozi wa TFF pamoja na Simba kupambana, ulionekana kuzipinga hizo jitihada na kusema hii haiwezekani na itapigwa tu New Amaan Complex.
Nafikiri jambo la kwanza ni kuzingatia misingi ya ambavyo taasisi mbalimbali zimekuwa zikiwajibika na kutimiza majukumu yake.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu ile taarifa haikuja kupitia mitandao ya kijamii, let's say Instagram, sijui X, hapana.
Sawa. Ndio.
Ilikuwa ni taarifa official ambayo na ujue serikali au kimataifa, njia ambayo wanakuwa wanaitumia kubwa ni njia ya email. Email ndio imekuwa ni njia ambayo verified kufanya official sawa mawasiliano baina ya pande moja na pande nyingine.
Okay. Pande nyingine.
Kwa hiyo ilikuwa ni official emails na ilikuja ile email kwa maana sio tu kuja kama wengi walikuwa wamezungumza eti kuja kupendekeza, ilikuja ikitoa sababu na kwa nini wanaamua mchezo kuuhamishia. Ndio wanasema ni strong recommendation.
Upelekwe. Yes.
Neno strong lile pengine watu hawakulielewa. Ukishaambiwa ni strong recommendation, lazima uangalie na muda uliokuwepo kwanza. Unaelewa? Ni strong recommendation.
Yeah.
Kwa hiyo kuna series of action ambazo zimetokea huko nyuma wakati wakaangalia. Kwa hiyo tukiangalia yote ambayo yametokea na kipindi ambacho tuko nacho saa hizi, hii mechi kuchezea pale itakuwa sio sahihi na pengine tutakwenda kukosa burudani ambayo watu wengi walikuwa wanatarajia. Kwa hiyo wakapeleka Zanzibar, na hawakupeleka Zanzibar ni kama tu wao walikuwa wameota, kwa sababu unapopeleka viwanja wakati mchuano haijaanza, kila timu inapeleka viwanja, uwanja wako wa nyumbani na uwanja mwingine endapo patatokea changamoto yeyote.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni viwanja viwili.
Sawa.
Kwa hiyo Simba na Yanga nafikiri wote walipeleka Benjamin Mkapa, na option ni wapi?
Ndio.
Ni Zanzibar.
Ni Zanzibar, okay.
Kwa nini wapeleka mapema? Ili upate nafasi ya wale wakaguzi wa CAF waweze kupitia hivyo viwanja. Ndio maana kuna baadhi ya nchi, kwa baadhi ya timu hazipata nafasi ya kuchezea katika nchi zao katika michuano. Wengine walikimbilia Rwanda, wengine walienda wapi?
Okay.
Si tu machafuko ya kiamani, ila wakati mwingine nchi inakuwa inakosa kuwa na kiwanja ambacho kina miti vile vigezo vya CAF ambavyo wao wanakuwa wanavihitaji. Sababu kuna vigezo kwa maana hivi viwanja kwenye hatua za preliminary kuna viwanja unaweza kutumia. Ndio unakuta ule uwanja wa Azam Complex unaweza kutumia, lakini katika hatua za makundi unakuwa unakosa baadhi ya sifa hivyo.
Azam Complex, yes.
Kwa hiyo nilipoona ile barua na kuisoma, lakini pia nikiangalia na muda na sababu za msingi ambazo alikuwa amezitoa, nilijua kwamba hakuna ambacho kitakwenda kubadilika, kwa sababu hao wenzetu hawaendeshwi kama sisi huku, kwamba wakati mwingine unatumia nguvu ya umma, mitandao ya kijamii, wachambuzi na nini, waandishi unawatumia, vipindi vya redio vinakwenda kupressurize watu, wanakaa wanaacha kutii kwenye kanuni na sheria, wanakwenda kutoa maamuzi tofauti.
Okay. Kuna wakati mwingine busara.
Hawa jamaa wamenyooka, wao wanaangalia sheria, katiba, ndio maana hawakuficha, ndio maana alikuwa jambo la kushtukiza, wakawaeleza kabisa kwa maana uwanja huu hautaweza kutumika. Kwa hiyo ambacho kilikuwa kinaendelea nilijua tu ni kitu ambacho hakiwezi kufanikiwa, kwa sababu kwanza kilikuwa kinalalamikiwa kwenye njia ambayo sio njia sahihi.
Okay. Yeah.
Mtu ambaye amekuandikia email unaendaje kumjibu kwenye Twitter, kwenye Instagram?
Kwenye Instagram, kwenye Twitter.
Yaani haviendani. Yani mtu amekuandikia email na wewe jibu email, na kama kuna ushawishi fuata njia ambazo za kiofisi kuweza kutoa changamoto. Lakini pia wakati huo wanatoa hiyo taarifa, ilikuwa lazima uangalie zimebakia siku ngapi, kwa sababu ni mchezo ambao unaandaliwa kwa kina, na mbaya zaidi, hii sio fainali ya kwanza, ni fainali ya pili ambayo ndio inakwenda kuleta viongozi wote wa CAF, kombe liko kiwanjani, na ndio inakwenda kuportray image ya mpira wa Afrika.
Yes.
Yaani mtu akikaa akitaka kuizungumzia Afrika kwa haraka haraka ataangalia fainali ya kombe la shirikisho na fainali ya kombe la klabu bingwa, labda na kwenye fainali ya AFCON na kombe la CHAN. Ili michuano ambayo ndio mtu atasema okay, Afrika wanaendesha vitu vyao hivi.
Okay.
Kwa hiyo zile inakuwa ni ceremonial ambayo CAF wanaichukua wenyewe kuanzia kwenye hatua ya branding, kila kitu wanakuwa wanafanya. Kwa hiyo sio kile ambacho utafanya siku moja siku mbili, lakini pia nilijua kuna baadhi ya official wa CAF walikuwa tayari wameelekea Zanzibar. Nilikuwa nishafahamu hivyo. Kwa hiyo nikasema kwamba hivi vitu ambavyo vinazungumzika yalikuwa ni maneno wakati mwingine ya kutaka kuwaonyesha watu kwamba kuna jitihada zinafanyika, kumbe hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaweza kufanyika.
Yes. Bana Dominic Salamba, hili linatupa funzo gani kwa wasimamizi wa mpira hasa kwenye nchi yetu ya Tanzania? Kwa sababu pia kumekuwa na maamuzi ya kuto kueleweka, maamuzi ambayo pia kwenye nyakati tofauti tofauti Yamekwenda kuzua sintofahamu kwa baadhi ya vilabu, mashabiki na hata kuvigawa vilabu hivi. Unafikiri hili la CAF ambalo lilisimama kwenye mstari mnyoofu kweli kweli mwanzo mpaka sasa imejulikana nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi, funzo gani tunalipata?
Nafikiri jambo la kwanza ni kusimamia kwenye kanuni, sheria na taratibu.
Okay.
Ni jambo la msingi sana. Yaani tuache mambo ya yaani mimi nasema mambo ambayo ya mazoea.
Yeah.
Kwa unajua tu unaweza ukaona A ni A, lakini ukasema iwe C, ukatafuta watu na nini, ukapressurize vitu vikabadilika. Tusimamie weledi. Lakini ni wakati sawa kuanza kutafakari, sawa, kwamba viwanja vyetu vipo katika ubora wa namna gani.
Okay.
Ni wakati sio tu kwa maana ya bodi ya ligi, lakini na wamiliki wengine wa viwanja. Uzuri viwanja vingi vinamilikiwa nafikiri na Chama cha Mapinduzi kama sikosei.
Yeah. Yeah.
Ndio na viwanja vingi ambavyo katika mikoa huko tunakopita na nini, na uwanja wa hapo Benjamin Mkapa ni uwanja ambao ni wa serikali. Kwa hiyo serikali pia kupitia wizara na watu wake, wataalamu wake, ni vyema wakaamua kufanya tathmini ya kina. Kwa sababu hiki ni kiashiria ambacho kama ingekuwa ni michuano mikubwa labda hata ya AFCON kingeweza kutunyima credit hata ya kuandaa fainali wakati mwingine.
Yeah.
Wakati tunatamani kwamba fainali tuje kuipata hapa hapa kwetu. Kwa nafikiri ni wakati sasa wa kuangalia critical yale mambo ya msingi yaweze kurekebishwa, na tukijua kwamba Tanzania wanapenda mpira ili baadaye iweze kuja kuto kusumbua. Lakini pia ni wakati sasa wa Simba Yanga na wenyewe kufikiria kuwa na viwanja vyao. Kwa sababu wakati mwingine uwanja unaweza ukafungiwa.
Okay.
Wewe Simba au Yanga hauna budget ya kufanya ile marekebisho, lakini unatamani wakati mwingine ile mechi ichezewe pale.
Yeah.
Yule mwenye uwanja wakati mwingine ana ratiba zake. Sababu serikali wana project zao, wana mipango yao, kuna mambo yao na procedure zao za kufanya vitu. Ila kama ungekuwa ni uwanja wako wewe unaomiliki mwenyewe, wakati mwingine ungeweza kwenda kwa haraka kuyafanya yale ambayo unaweza kuyafanya ili kwa convince CAF waweze kupitishia. Kwa hiyo nafikiri ifike hatua na wenyewe watamani kuwa na viwanja. Kwanza itakwenda kutusaidia kuongeza wigo wa kuwa na viwanja vingi na kuweza kutoa option, lakini pia itakwenda kutoa faida kwa mashabiki wa soka. Tunaamini wote kwamba Simba mashabiki wake 70% ambao wako active wako Dar es Salaam, ndio wako hapa. Sasa leo hii wanakwenda kukosa nafasi ya kuweza kuona fainali moja ya kwanza ya hii michuano, sawa, kwa klabu ya Simba ambao pengine wangetamani, sio wote ambao wataweza kwenda Zanzibar.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa wamekosa haki yao ya msingi ya kuweza kushuhudia fainali kutokana na changamoto za kiufundi ambazo wao ziko nje ya uwezo wao.
Ndio. Baada ya sakata hili na ya wekundu wa Msimbazi Simba kuthibitisha kwamba uwanja ni visiwani Zanzibar, tumepata kusikia afisa habari na meneja wa habari ndani ya klabu hiyo wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally amezungumzia kwamba tiketi zile ambazo zilikatwa kwa ajili ya mchezo huu Benjamin Mkapa waendelee kuzitunza, zitakwenda kutumika sasa kwenye siku ya Simba Day, na kule tiketi zitakatwa tena upya. Hili kwako limekaaje? Kwa sababu Simba tunasema walipata taarifa muda, lakini waliendelea pia kuambia watu wakate tiketi. Hili limekaa sawa sawa kweli?
Mimi binafsi siliafiki na nafikiri ifike hatua tuweze kuwaheshimu mashabiki wa soka, kwa sababu ni watu ambao ndio wanafanya ili vilabu viweze kuwa na thamani kubwa sana.
Yes.
Na sasa tusichukulie ule utaratibu wao na kuwa watu ambao hawana maneno mengi basi tukaanza kuwageuza jinsi ambavyo tunakuwa tunahitaji.
Tunataka, okay.
Kwa sababu kwanza hata nikifikiria kwa ujumla wake tu, ni nani ambaye aliwaambia uwanja wa Benjamin Mkapa utakwenda kutumika?
Okay.
Yaani swala msingi. Kama ni nani? Kwa sababu baada ya kushindwa kuchezea mechi ya nusu fainali dhidi ya Stellenbosch, ule uwanja ulikuwa umetengenezwa.
Yeah.
Nitegemea before hawajaanza kuuza tiketi, baada ya wao kuingia fainali, itakiwa waweze consult na CAF. Sio na wizara, sio na shirikisho, na CAF.
Yes.
Kama bwana, ule uwanja mlikuwa mmeufungia, lakini sisi tumeingia final na ndio uwanja wetu. Lakini tunapata taarifa kutoka kwa serikali kwamba wamefanya baadhi ya jitihada kama zinakidhi. Je, tunaweza kuutumia? Ukifanya vile utawafanya wale waweze kuja kwa wakati. Kwa pengine wangeweza kuwahi kuja na kuweza kuona, na kama kuna marekebisho wangeweza kuyarekebisha ili kuweza kutumika.
Yeah.
Lakini tayari mnakwenda mnaanza kutangaza uwanja na kuanza kuuza tiketi ikiwa hamjapokea maelekezo yote kutoka CAF. Okay, fine, mmeanza kuuza tiketi. Imefika hatua CAF wanatuma official, sawa, taarifa, information, bwana, mchezo huu unachezewa Amani Stadium.
Yeah.
Na hiyo taarifa ilienda kwa shirikisho, ikaenda kopi kwa Simba, lakini pia na hata broadcasters wote wanaohusika na kurusha wametumia email, the same email, na kuambiwa kwa maandalizi yao yaweze kwenda kule na waweze kujiandaa.
Okay.
Still bado mnatoka wanasema kwamba watu waendelee kukata.
Tiketi.
Sio, unaelewa sijui.
Yeah.
Wakati huo uwanja unatangazwa na bahati mbaya nzuri taarifa hata shirikisho hawakuitoa official. Tumezoea kuona Adhabu nyingi, mambo mengi ambayo yanatokea wakiwa wa kwanza kuyatoa, lakini sijawahi kuona popote, sawa, shirikisho likizungumzia hiyo taarifa ya mechi kupelekwa wapi Zanzibar, zaidi tu kuona watu wakipata zile barua.
Zanzibar.
Kwa hiyo nayo inatia shaka, kwa sababu shirikisho wangezungumza, kuna watu wangepata imani kwamba mchezo kweli haupo Dar es Salaam, lakini zikawa ni hearsay ndio zinazungumzwa, bado mnatoka mnaambia watu waendelee kukata tiketi.
Yeah. Haupo Dar es Salaam.
Wakati tunazungumza hivyo ilikuwa watu 12,000, leo tunazungumza watu 20,000. Kwa hiyo kuna watu 8,000 mnawaambia wakati mkijua fika mna barua. Ilikuwa ni vyema kwamba jamani, kwa tupata taarifa hii tumeipata kutoka CAF, kwa hiyo tunaomba utaratibu kwanza usitishwe, tunaendelea kufanya mawasiliano, itakapothibitika tutawaambia.
Okay.
Lakini unawaambia watu waendelee azifu tayari usha confirm na wewe CAF wameshakuthibitishia. Kwa nafikiri ni vitu ambavyo ukiviangalia wakati mwingine vinakuwa vinaleta taharuki na kuleta kwamba wakati mwingine inatakiwa tuwe zaidi ya kuwafikiria mashabiki. Sawa? Yaani unaweza ukaona pengine 5,000, 1,000 ni hela ya kawaida sana.
Yeah.
Lakini kwa mtu mwingine hiyo hela ametolea jasho. Lakini pengine sio wote ni mashabiki wa Simba, wasisahau hilo, wote ni wa Yanga.
Yes.
Wale kwenda kiwanjani mwingine hata sio wa Yanga, sio wa Simba, ni shabiki tu wa mpira, amependa kwamba leo nikaangalia na mimi niwe sehemu ya kushuhudia fainali.
Yeah, ya finali, yes.
Kwa hiyo ukimwambia si kwenye Simba Day utakuja kuifidia, how do you know ni mshabiki wa Simba? Si unaelewa?
Yeah, ni changamoto.
Wewe hujui kama ni mshabiki wa Simba. Kwa hiyo maana unampangia matumizi mengine ambayo yeye hakuwa nayo. Kwa hiyo nafikiri ni vema wakaangalia area zote. Wanaokuja kiwanjani sio wote wa Simba. Kuna watu wengine ambao hawana timu wanakuja kuangalia mpira. Hasa hawa ndio kesho na kesho kutwa tunawapunguza kwenye jamii yetu ya michezo. So unaona kwamba ni sehemu ambapo panakuwa pana ubabaishaji.
Okay.
Juzi mechi ya Yanga tarehe 8 iliyotambawa. Hela nyingi zaidi karibu watu 40,000. Sawa?
Yeah.
Walikuwa tayari washakata tiketi. Wamekosa mpaka leo hamna kinachoendelea. Leo tena watu wengine 20,000. Hasa tunaupeleka wapi mpira wetu?
Ni changamoto.
Ni changamoto. Afu kesho tunaanza kulalamika kwamba watu hawaendi viwanjani. Sasa viwanjani wanaendaje katika mazingira kama haya ambayo hayaeleweki, kwamba anytime unaweza kuchukua lolote. Kwa binafsi mimi ilinisikitisha kuona kwamba hawakuwa sahihi. Ifike hatua tusiende kwenye ushindani, tuangalie nini ambacho kipo, sheria zikoje, tuweze kuzifuata.
Dominic Salamba, hili tunalibeba pale pale Zanzibar.
Sasa kuna vitu viwili, kuna kuzungumza kiuzalendo na kuzungumza kifootball.
Yeah. Mimi nataka kuzungumza kifootball.
Kifootball ni ngumu. Ni ngumu sana. Yaani ni ngumu kwa sababu level ambayo wanayo RS Berkane ni level kubwa.
Okay.
Yaani nilizungumza toka mwanzo kwamba Simba anakwenda kukutana na mechi ya kwanza ambayo hajakutana nayo toka ameanza hii michuano. Na watu hawakunielewa.
Michuano, yes.
Pengine anaichukia Simba, no. Mimi naangalia mpira, nafuatilia mpira. Kwa hiyo niliona level ya Simba, tempo yao, quality yao na Berkane vitu viwili tofauti. Na nikamwambia hii wanaingia kama second team.
Tofauti, okay.
Kwa hiyo wasiingie kama finali ya open play. Na ndio ambacho waliingia nacho, na kama wasingebadilika maana yake mechi ilikuwa inaishia wapi? Ilikuwa inaishia kule kule Morocco.
Kule kule Morocco.
Baadaye waligundua kwamba wao ni wadogo, inabidi wakae nyuma na kuanza kusubiri.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri kwamba ni mechi ngumu. Ingawaje lolote linaweza katokea. Kibinafsi sioni wakipindua meza, kwa sababu sioni namna ambavyo wanaweza wakaamua kushambulia alafu Berkane asipate goli.
Okay.
Yaani kitu pekee ambacho wanaweza wakifanya ni wao kuweza kulinda kuto kufungwa. Lakini wakiamua kwenda kushambulia, maana yake wanaruhusu kupandisha mlima.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri Fadlu na timu yake wana wakati mgumu sana. Kiushabiki wanaweza wakazungumza wao na nini, sisi tuna nini, miguu mingapi, sisi nyumbani, lakini ni mechi ambayo hata mimi uliangalia fainali haikuwa na ule ujazo, ilikuwa ni fainali ya upande mmoja.
Yeah.
Hatukushuhudia level ya ushindani, ni kama Simba wakuwa tayari na mchezo wa fainali.
Ndio. Bwana Jamvika na Salamba pia kuelekea kwenye hii fainali ngumu kweli kweli ya kukata na shoka pamoja na mambo kadha wa kadha. Watu wanataka wafahamu ni kwa namna gani wanaendelea pia kujivunia Jamvika na Salamba na kuchota maokoto usiokuwa na kikomo.
Nafikiri kikubwa ni rahisi, sasa tumewapatia application sehemu ambayo unaweza ukaingia ukajisevia ukapata taarifa mbalimbali za kijamii, za kimichezo, lakini pia kuna special segment ambayo inazungumzia Jamvika na Salamba, ambako pale tunatoa free tips, odds za bure tunatoa kupitia kampuni bora ambayo inatoa odds nyingi, kodi ya BetPawa Tanzania. Kwa hiyo ukiingia pale unapata mkeka ambao unaanzia odds 50 na kuendelea.
Okay.
Na jana ambao waliingia kwenye application wakapakua na wakachukua ule mkeka, jana tulikuwa tuna odds 50 zimetoa zote. Kwa hiyo jana watu wangu wote ambao walicheza jana, nilikuwa na watu 980 waliweza kujishindia safi, na leo wameamka wakiwa wana kipato kizuri. Kwa cha kufanya ni wewe tu, nenda kwenye simu yako, nenda kwenye Play Store, ingia pale, andika Salamba TV, itakuhitaji sajili, ukitaka utainstall, ukiopen itakwambia ingiza namba yako ya simu, jina lako au email yako, Unaweka namba yako ya siri, unaanza kufurahia habari, tetesi, usajili, lakini kubwa utakwenda kujishindia au kujipatia odds ambazo zina uhakika wa 99% kufanya uweze kuwa tajiri hapa mjini.
Bana, hivyo ndivyo Jamvika na Salamba inaendelea kutisha kweli kweli na kuhakikisha kwamba unaendelea kupata maokoto. Sasa unataka ushauri kwa kila mtu ili kuhusiana na Jamvika na Salamba, utachelewa sana. Ndio maana kila siku tunakuambia kwamba we hauna mikosi, punguza watu tu. Kwa heri. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana saundi ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe it, say amen.